الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 11 Dhulqaada 1446 Hijria, sawia na 2 mwezi wa 5 2025 Miladia, kwenye khutba yetu chini ya inwan, je, unatumaini na Mola wako? Mimi kama Muislamu ninatumaini na Mola wangu? Kwa lugha, ninathika na Mola wangu, nina imani na Mola wangu, nina ukweli na Mola wangu. Yote ni maana yanaokurubisha usahali wa temko hili la athika. Tunatumaini, tuna matumaini sisi na Mola wetu, ili tujue ndivyo ama sivyo. Umafhumi wa athiqatu billah, mtu kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, umafhumi wake ni nini? Maana yake ni nini? Mtu kuwa na matumaini na Mola wake huwa imekusanya maana gani? Huwa imekusanya adamu taalluqi alqalbi bima fi aidi nnas, kukosekana kufungamana moyo wa mtu na vilivyomo kwenye mikono ya watu. Kwa maana wewe moyo wako usifungamane na vilivyomo mikononi mwa watu. Waluthuqu bima fi yadi llahi ta'ala, na kuwa na thika, uaminifu, ukweli kwa yale yaliyoko mikononi mwa Mungu, uwe na thika kwenye hilo. Wa hadhihi hiya haqiqatu thiqati billahi ta'ala, huu ndio uhakika wa mtu kuwa na thika, kuwa na uaminifu, kuwa na ukweli, kuwa na matumaini na Mola wake. Intabih. Wayandhamu ila dhalika, hukusanya kwenye hilo mtu akiwa hivyo, hukusanyika jambo gani lingine? Hukusanyika alyaqinu rasikhu, yaqini iliyothubutu. Yaqini ni kinyume na shaka. Mtu ana yaqini, uhakika uliothubutu kwenye jambo gani? Bi anna Allaha la yukhlifu wa'dahu, kwamba Mwenyezi Mungu hahalifu ahadi yake alomwahidi mja wake. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, na kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Hukusanyika hilo. Tayib, Mwenyezi Mungu asema wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu haikhalifu Allah ahadi yake.
Ahadi Allah alomwahidi mja wake haikhalifu. Angalia Mwenyezi Mungu alifunga aya hii 6 Suratu Rum, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Wengi wa watu hawajui nini? Kule kuwa na shaka, hawana uhakika, uyakini wa uhakika, hawana matumaini ya kikweli kweli na Mola wake, wakawa hawajui kabisa ya kuwa Mwenyezi Mungu hutekeleza ahadi yake alomuahidi mja wake. Lakini mpaka wewe uwe na yakini kweli kweli. Chukua mfano, angalia uokofu alioupata mamake Musa kwa mwanawe Musa. Ilikuwa ni yakini Mwenyezi Mungu aliithibitisha kwenye moyo wake, na ule mama akawa na matumaini ya uhakika, kwa sababu alomwahidi ni mkweli asovunda ahadi. Sikiliza vizuri sana, alimwahidi nini? Pale pahala ambapo ndipo ndiyo point ya kuithibitisha. Alimwahidi wakati alipompa amri kumtia mwanawe kwenye sanduku alitupe kwenye mto. Kwenye mto kuna mambo mengi, viboko wako hapo, mamba wako hapo, nyoka wako hapo, na ni mtoto mwanzo kuzaliwa Musa alayhi salam. Lakini pale pahala ambapo tutataka iwe ni mahalu shahid, Mwenyezi Mungu alimwambia mamake Musa, wahaina ila ummi Musa an ardhi'i, tulimpelekea taarifa, wahi wa kiaina, sio wahi wa kimanabii, kwa mamake Musa kuwa mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alayhi, ukimchelea, ukiogopa kuwatashikwa na Firauna achinjwe, fa alqihi fil yami, nchose baharini, nchose kwenye mto, amweke kwenye sanduku, antupe kwenye mto. Angalia hapa sasa, kambi wala takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike. Ahadi, inna radduhu ilayki, sisi tutakurudishia mwenyewe. Wajailuhu minal mursalin, tumfanye katika wenye kutumwa, ni katika mitume. Ilistakiri yakini ya mama kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, akantukua mwana akamweka sandukuni, akantupa kwenye bahari. Naam, alihalifu Mwenyezi Mungu ahadi yake? Hakuihalifu, akamtekelezea ahadi yake kwa yakini aliyokuwa nao ule mama na tumaini lisilokuwa na shaka kwa huyo alioniahidi kuwa atalifanya tu, hahalifu ahadi yake. Wapi? Hii ni aya ya 13 katika Suratul Qasas kama sikukosea. 13 Suratul Qasas, kwenye hii niliyoitafsiri 6 Rum, wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Katika kutekelezwa ahdi katika 13 Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faradadnahu ila ummihi, tulimrudisha Musa kwa mamake. Hiyo ahadi lesh kaitaqarra ainuha, ili jito lake lipate kutulia mwanawe, wala tahzana, wala sisikitike, walitalama, na ili ajue anna wa'da Allahi haqqun, kama kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, walakinna aktharahum la ya'lamun. Angalia 13 Qasas sema walakinna aktharahum la ya'lamun, ambapo kwenye 6 Rum asema walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Yaqini ya mama kwa Mungu wake ikamrudishia mwanawe kwa ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu. Je, mimi wewe tuingie kwenye amri hii wanaotuambia wasomi wetu, thik billahi daima, kuwa na thika daima na Mola wako, kuwa na yakini na Mola wako, kuwa na ukweli na Mola wako, kuwa na msimamo na Mola wako, kuwa na matumaini na Mola wako, kwa kuwa alichokuahidi atakupa. Usitegemee vilivyomo kwenye mikono ya watu, tegemea vilivyomo mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasallim amraka lahu, salimisha jambo lako kwake. Watamassak bisabri ala almasaib, shikamana na subira juu ya misiba. Hii dunia ina misiba, kuna ahkamul qadariya alkauniya, lazima ushikamane na subira juu ya misiba. Bi ayi shiklin min alashkal, kwa namna yoyote katika namna zote. Waqul daiman, wewe daima sema hivi.
Seme wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, nategemeza jambo langu kwa Allah, hakika Mwenyezi Mungu awaona wanadamu. Tegemeza jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, uwe na thika naye na yakini naye. Tayib, ndipo Abu Suleimani Ad-Darani, sikiliza Abu Suleimani Ad-Darani asema, man wathiqa billahi, yoyote mwenye kuwa na thika na Allah, mwenye kuwa na matumaini na Allah, ndiyo maana yake ndugu zanguni, zada Allahu fi husni khuluqihi, Mungu humzidishia katika uzuri wa tabia yake. Wewe una matumaini na Mola wako. Suleimanu Darani asema Mwenyezi Mungu humzidishia uzuri katika tabia yake, na kwenye tabia wamefeli wengi, na kuna wengi watakoingia peponi sababu ni tabia njema tu. Aendelea kisha akasema wa aqabahu alhilmu, ikafuatia na upole. Mungu humpa upole ule mwenye mtu ambaye ana matumaini na yeye. Tayib, wasakhat nafsuhu fi nafaqatihi, nafsi yake huwa sakhi, huwa ni laini ya kupenda kutoa. Wa qallat wasawisuhu fi salati, na wasiwasi wake hupungua katika sala. Kuna watu wana wasiwasi katika sala, hufunga swala mpaka imamu karibu kurukuu, hutoa mikono, toa mikono, kanasimamishwa magari mpaka yakini itakao sasa ndio imefungika. Nani alokuambia sasa imefungika? Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu shetani pia hucheza doria yake katika swala. Usifanye wasiwasi. Ikiwa aliingia kutaka kumshawishi mtume ndani ya swala, na ni mtume asokuwa mtume, mimbabi aula. Tayib, sasa kuwa na matumaini na Mola wako uipate natija hii. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala asemaje? Lau anna ahadakum hamma biizalati jabalin wa huwa wathiqun billahi la azalahu. Maneno mazito sana. Lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, hamma, akawa na bidii, biizalati jabalin, akawa na bidii ya kutaka kuliondosha jabali, wa huwa wathiqun billahi, lakini akawa na thika na Mungu, nina thika na Mungu nitaka kuliondosha hili jabali, la azalahu, angaliliondosha, na ni jabali. Huu ni mfano tuwatupa Ibnul Qayyim ya kwamba thika yako ikiwa ya uhakika kwa Mungu wako, lolote kwako ni lepesi. Mbona twadhikika kwa mazito? Kwa kuwa tuna wasiwasi, hatuna matumaini wengi wetu na Mola wetu wa haki. Ndipo Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman al-Jibrin, sikiliza anavyosema, al-i'timadu ala nasrillahi, mtu kutegemea nusra ya Mungu, mtu kutegemea ushindi wa Mungu, mtu kutegemea kupata nusra kwa lolote, si nusra kwenye vita, nusra ya riziki, nusra ya kazi, nusra ya kupata vya halali, nusra kwa njia zote. Al-Allama asema al-i'timadu ala nasrillahi la ala quwwa, kutegemea nusra ya Mungu haihitaji nguvu. Kuna wenye miguvu ya kikweli kweli na hawajafika popote. Tayib, wala silahin, wala haitegemei silaha kabisa. La ala quwwatin wala silahin wala kathratin, wala haitegemei wingi, wala itadin, wala haitegemei maandalizi ya pawa ama nguvu za kijeshi ama nguvu za silaha, wala shajaatin, wala haitegemei ushujaa wa mtu, wala murunatin, wala haitegemei kudra, uwezo ama umahiri, wala firasatin, wala haitegemei umahara. Yategemea nini? Innama huwa thiqatu billah, si jambo lingine, ni mtu kuwa na thika na Mola wake, ni mtu kuwa na matumaini na Mola wake. Ameniahidi tapata, tapata, alilolipitisha linifikie, litanifikia, nina matumaini.
Aliloliandika lisinifikie hata nikenda mbio namna gani, hata nikafanywa ujanja namna gani. Tumaini langu ni hilo ya kheri kuyapata kwa Mola wangu wa kheri, liannahu la yukhlifu wa'dahu wala yukhlifu al-mi'ad. Tayib, inma huwa thiqatu billahi ta'ala wahdahu, ni mtu kuwa na thika na Mola wake peke yake. Tayib, sikia wasomi wanavyotuambia. Athiqatu billahi, mtu kuwa na thika na Allah, mtu kuwa mkweli na Allah, mtu kuwa na imani, mtu kuwa na yaqini, yote yaingia kwenye maana ya tamko hili, ili uelewe tu kuwa na matumaini na thika ni vipi. Sikia wanavyosema, athiqatu billahi hisnun, mtu kuwa na thika na Mungu ni ngome, ni ngome. La yatahassanu fihi illa mu'minun aminun, haingii kwenye ngome hiyo isipokuwa mu'min tena aminu. Mu'min muaminifu. Angalia sifa hizo, uwe mu'min. Kuwa mu'min ni mtu kusema mimi ni mu'min? La, isome imani, unsome muumini. Al-amin ni mtu kusema mimi mwaminifu, usome uaminifu kwa picha yako iwe ni Mtume Muhammad ambaye ndiye kilele cha uaminifu, ndipo wewe utaingia kwenye ngome hii. Athiqatu billahi aqwa amalin, mtu kuwa na thika na Mungu ndiyo matarajio yenye nguvu sana. Sasa nkuyahakikisha tu yale matarajio ufike utakapofikishwa na Mola wako, kwa kule kuwa matumaini yako ni mazuri kwa Mola wako, na baada dhalika ukayahakikisha matarajio yako kwa amali njema. Ehe, man wathiqa billahi, mwenye kuwa na thika na Allah, arahu surura, Mungu humuonyesha furaha. Imani yako ikiwa ni ya Allah, nina thika tafanya ya halali kumfanyia Mola wangu na Mungu atanipa kwa usahali. Tataka kinga kutoka kwake na Mungu atanikinga. Basi Mwenyezi Mungu atakupa saada, na saada ni katika uzuri wa kuishi katika dunia na upate maisha mazuri akhera, na Mungu akuonyeshe furaha katika safari ya maisha yako. Waman tawakkala alayhi, na mwenye kumtegemea Mungu, kafahu al-umur, mambo yote hatamtoshea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Akasema tena, waman wathiqa billahi swana yaqinuhu, na mwenye kuwa na thika na Mwenyezi Mungu yaqini yake huhifadhika. Yaqini kinyume na shaka, kwa maana Mungu huhifadhi ile yaqini yako, hakupi ya shaka ya kukutoa katika dira. Tayib, ikhwata al-iman, inna aqidata al-imani bil qadar, sisi tunaamini kadari, khairi yake na shari yake, kwamba tumeandikiwa kwenye aina mbili za kadari zilizozungumzwa na wasomi wetu, ahkamul qadariya al-kauniya, ahkamul qadariya shar'iyya, zote hutupata sisi. Sasa shika hivi tu, inna aqidata al-imani bil qadar, aqida kifungo cha kuamini kadari, masdarun min masadiri thiqati bi, ni masdar, ni msingi katika misingi ya thika, katika misingi ya tumaini, bi anna al-aqibata lilmuttaqin, kwamba mwisho mwema kwa wacha Mungu, siku zote mwisho mwema kwa mcha Mungu. Walidhalik, kwa sababu hiyo tu Mtume SAW sallam akasema hivi, akasemaje? Inna likulli shay'in haqiqa, kila jambo lina uhakika ndugu yangu, kila jambo lina uhakika. Wama balagha abdun haqiqata al-iman, na mja hakufikia uhakika ukweli wa imani mpaka hata ya'lama, mpaka ajue annama asabahu, kwamba lile lililomfika ama lililoandikwa kumfikia yeye, lam yakun liyukhtiahu, halimkosi. Uwe na yakini hiyo, uwe na uhakika huo kwamba aliloniandikia mimi Mungu linipate halinikosi, talipata tu. Na hapo pana kazi ndugu zangu. Kisha wama akhtaahu, Na lile ambalo Mungu ameliandika limkose mja wake, lam yakun liyusibahu, halimpati. Kuwa na yakini hiyo, kuwa na uhakika huo. Na ni hadithi iliyo katika Sahihul Jami, ni hadithi isiyokuwa na wasiwasi. Taamal hadhihi al-ibara, ningependa mutaamali ibara hii. Hili ibara ambalo nitalitafsiri si langu la kunukuu, hebu litaamali vizuri. Kulitamali kulifikiria sawa, ili tuiangalie hii thika. Mwanadamu ataka awe na kiwango gani kwenye thika? Sema hivi, la tahmilu al-ardha ala ruusikum. Taamal al-ibara, usibebe ardhi juu ya vichwa vyenu. Hii ardhi musibebe juu ya vichwa vyenu. Waqad ja'alahu Allahu tahta arjulikum, na Mungu ameifanya ardhi iko chini ya miguu yenu. Ardhi iko chini ya miguu yetu. Sasa waambiwa musibebe hii ardhi juu ya vichwa vyenu, na Mungu ameifanya ardhi chini ya miguu yenu. Ehe. Musa radhi'u, Musa akikusudia Mtume Musa. Arradhi'u yakusudiwa ni mtoto mdogo wa kunyonya. Intabe, Musa radhi'u lam yaghrik fi qimmati dha'fihi, hakughariki, hakufa kwenye ujuu kima cha udhaifu wake. Musa kwa kima cha juu cha udhaifu hakughariki kwenye mto, na ni mtoto wa kunyonya. Wagharaka Firaunu, Firauna akaghariki, wa huwa fi qimmati jabarutihi, na uko juu ya kima cha Jabarut. Jabarut ni nguvu kwa upande wa mwanadamu. Jabarut ni mwanadamu mwenye nguvu za kutenda uovu, akajipa nguvu za kutenda uovu. Jabaruti kwa upande wa mwanadamu. Musa mtoto mdogo wa kunyonya hakughariki kwa kima, kwa kiwango cha juu cha udhaifu wake. Akaghariki Firauna kwa kima cha juu cha ujabaruti wake. Ehe. Faman kana maa Allah, yoyote atakayekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa maiyatullah. Maiyatullah ni upamoja wa Mungu, mtu kuwa na Mungu. Ni ibara irefu, lakini hapa faman kana maa Allah, yoyote atakayekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, falan yadhurruhu dha'fuhu, udhaifu wake hautandhuru. Waman lam yakun ma'a Allah, na yule ambaye hako pamoja na Mwenyezi Mungu, falan tanfa'ahu quwwatahu, haitomfaa yeye nguvu zake. Huko pamoja na Mungu nguvu zako hazitakufaa. Uko pamoja na Mungu juu ya kuwa dhaifu, udhaifu wako ndio utakufaa. Lipi la mwisho la kutupeleka hapo? Innaha thiqatu billah, ni thiqatu, mtu kuwa na thika na Mola wake, wa husnu dhanni billahi, na kuwa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi ndipo akasema hivi, la tayasanna wa kun billahi fi thiqatin, usikate tamaa, usikate tamaa, kuwa na thika pamoja na Mwenyezi Mungu. Wewe thika yako iwe pamoja na Mwenyezi Mungu, kuwa na matumaini na Mola wako, kwa sababu Mola wako akikuahidi hakhalifu ahadi. Matumaini yako yaweko kwenye vile vilivyoko kwenye mikono ya Mungu ambao atakunyoshea kukupa wewe. Isive tumaini lako nkuntumaini ya mwanadamu mpaka ukao katika kazi, ukifutwa kazi ukao umedangana, umechachana kama ambao hako ule Mungu alokupa kazi hiyo. Umeona sisi tuanguka hapo. Lakini angalia, ikiwa umefutwa kazi pahala kwa sababu ama bila sababu. Kuna kufutwa kazi huna sababu, mtu akakuonyesha tu ukubwa wake, ni mtu wa kampuni, yeye ni mkubwa. Manake kuna watu ukubwa hawauwezi, kuna watu ukubwa hawauwezi, na hawa ndivyo wanaoleta mateso katika dunia, wasioweza ukubwa, na ni namba kubwa kwelikweli. Control tu zile ambazo feki feki. Lakini angalia, Wewe ulioandikwa kazi, kabla hapo hukuwa na kazi, alokupa Mungu wa mbinguni. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wallahi, ukiwa na yakini hiyo, ukiwa na thika hiyo, ukapigwa kalamu kwenye kazi, utasema qaddara Allahu wama shaa faal. Kabla hapo sikuweko kwenye kazi hii, kaweko, na sasa Mungu amenikadiria kutoweko, taweko pahala pengine. Huchezewi, hudhalilishwi, kwa sababu Mungu uko pamoja na wewe, na ni lazima ujifanye huru kwa Mola wako. Na riziki zetu hutoka kupitia kwa mikono ya watu ambao sababu si wao. Alokuwa tajiri leo huwa masikini kesho, alokuwa masikini kesho huwa tajiri leo. Mwenye afya leo huugua kesho, mwenye uhai leo hufa wakati wowote. Mtu lazima aende kwa hisabu na ramani za dira hizo, hawezi kuchezewa katika dunia hii. Waislamu watukufu, la tayasanna wa kun billahi fi thiqatin, usikate tamaa, kuwa na thika pamoja na Mola wako, kwa sababu Mola wako ndiye atakayekulipa, mwanadamu hakulipi. Mwenyezi Mungu akwambia fanya kadhaa, takulipa kadhaa. Ukifanya hakulipi? Hapana. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthali. Tena Allahu yudhaifu liman yasha. Mtume katika kufafanua sema aweza kukupa 10 kwa 10, 1 kwa 10, ama 1 kwa 100, ila 700 dhifi ila adhafin kathira. Hizi ziada nyingi hazijui. Ina maana aweza wema mmoja akakupa milioni 1, wema mmoja akakupa bilioni 1, kwa sababu ila adhafin kathiran ya'lamuhu Allah. Mwanadamu hata kikuahidi kukulipa huja akakuruka. Twajuana wanadamu sisi. Waweza ukampa mwenzako kazi akukusafishia gari tu, kukupigia tambaa gari akung'arishie, amwambie nifanyie, takupa 200. Akimaliza kufanya akamwambia shika 50, tena ukitaka tukua, usipotaka potelea mbali. Kibri, ujeuri. Sasa tapokea ile 50, taipokea ya udhalilifu. Kwa nini? Kwa sababu nimetoka nyumbani naenda kuwatafutia watoto, watoto hawajui kukosa, maskini za Mungu. Na baba akitoka nyumbani, mtoto huwa ana hamu, baba akija atakuja na kitu mkononi. Sasa umemwambia atakupa 200, kisha ukamruka kwa huzipokea kwa dhuluma, kuzirudisha hawezi. Tuweni makini sana venye nazo, hukuwa nacho, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Lakini ukiwa na yakini ya kuwa si umeniondosha hapa, kesho Mungu takupa pengine ambapo ni pazuri zaidi. Ama kama hukuondoshwa ukaata wewe mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume asemaje? Mwenye kuata jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali ambao ni mzuri kushinda pale. Lakini hapo pataka nini? Hapo pataka kitu yakini, hapo pataka kitu kinachoitwa athiqa. Ninayo matumaini nikiondoka hapa sio kuwa sipati pahala pengine popote. Utajaza mwenyewe. Hapo pafaulu wengi ama pafeli wengi, wako wenye kufaulu na wako wenye kufeli. Innal quruba wa in hallat satartahilu. Dhiki, matatizo yakishuka, hata kama yatashuka, satartahilu, yataondoka. Hakuna matatizo ya siku zote wala hakuna raha siku zote. Wayashruqu lunsu mithla subhi fi alaqi, kutachomoka sasa lile liwazo, liwazo litatoka kwako mfano wa usubuhi kwenye kung'ara kwake. Wayarhalu walhamu walahzanu walilalu, dhiki, huzuni na magonjwa yataondoka. La tayasanna fa innal usra yatba'uhu, usikate tamaa, usikate tamaa, uzito utafuatia uzito, uzito utafuatiwa na nini? Yusrun jamilun, wepesi ambao ni mzuri. Kwa hivyo fala khawfun wala wajalun, haitakini mtu kuwa na hofu ama kuwa na uoga. Usiwe na uoga katika safari ya maisha yako, usiwe na uoga.
Katika hofu katika safari ya maisha yako. Kwa nini? Maisha haya hukuweko uko aliyekuleta. Aliyekuleta ndiye aliyekupangia ramani ya kuishi wewe. Ishi huru, ishi ukiwa muungwana, usiishi ukiwa mtwana, usiishi ukiwa mtumwa. Mtu kwa chake akawa echi hukudhalilisha kwa chako ambao ni nguvu zako. Lakini yote hayo yataka kitu kinachoitwa matumaini, yataka kitu kinaitwa athiqatu billah, yataka kitu kinaitwa quwwatul i'timadi ala Allah. Ndipo inwani ya khutba yetu tukasema, je, unatumaini na Mola wako? Naam, tunao matumaini na Mola wetu. Kwa hivyo tukiwa na matumaini na Mola wetu, tusiwe na hofu lolote ya kuwa nimejaribu nimejaribu sipati tu. Jaribu, jaribu, endelea. Saa ya kupata anaoijua ni Mola wako, siku ya kupata anaijua ni Mola wako, hata mwezi hata mwaka, wala hana lazima Mungu hapo kwa hapo kukupa, japokuwa amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini kun fayakunu tusitukue kuwa kiomba ntaka kazi na siku hiyo hiyo niwe bosi kabisa. Haya, hiyo kazi mbosi kabisa, haiendi hivyo. Kun fayakunu tusitukulieni hivyo. Kun fayakunu pia huingia mama hubeba mimba, lakini habebi mimba hapo hapo akazaa hapo kwa kun fayakunu, miezi 9 kun fayakunu pia. Nazi sisi tukiupanda kwa wale ambao ni wakulima, miaka mingapi mpaka ule dafu lake? Miaka karibu 20 ama zaidi ya hapo. Utasema si kun fayakun, ni kun fayakun. Omba, Mungu aweza kukutabalia hapo hapo, ama aweza kukuondosha matatizo ulionao, ama akakufutia dhambi zote ulizonazo, ama akakuwekea akiba. Wala ajrul akhiratu khair. Thik billahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlad al muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shabab al muslimin. Allahumma ishfina washfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta al muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.